Yaani mnaniambiaga sijui kusoma. Sasa hapa unasaini wewe na miuli unapiga wewe. Leo nagawa hela za vikoba leo. Haya, mtufudenke. We kichogo. Meno kuungua. Wewe unaolala kwa danadana. Maisha kweli hana mwenyewe. Leo nafanya biashara zangu mwenyewe, niko ofisini kwangu. Mwenyezi Mungu jala jalali. Kweli nimeamini maisha hana mwenyewe. Leo nafanya biashara niko ofisini kwangu na saini mipango. Mwenyezi Mungu wewe. Sionekane hivyo hivyo jale jalali. Viumbe wako sisi. Hivi tungekuwa hatuna leseni au tunaja. Hivi tungekuwa tunaambiwa mbinguni tuje na vyeti, mimi ingekuwaje Mwenyezi Mungu? Wasomi tuache kidogo jamani. Mungu hawezi kukupa vyote. Jala jalali. Hivi ingekuwa mbinguni Mwenyezi Mungu anataka vyeti, hivi ingekuwaje kwa sisi? Ndio mjue duniani vidole vilivyokuwa vilingani na maisha yako hivyo hivyo yalingani. Kwa hiyo jamani tuheshimiane, jump jump no position. Naendelea na kazi yangu, nauza magari yangu, maisha yanaenda. Sina chochote, sina mtu mbele wala nyuma. Sasa kwa nini jamani mnakuwa hivyo binadamu, mna chuki, mna usuda, maneno hayaishi? Kwa hiyo mlikuwa mnapenda niishi maisha ya zamani yale ya kusubiri watu usiokuwa sina hadi nao, lakini hivi hamliziki. Sasa wewe unaonichukia, si unaweza ukaja ukaomba chochote nikakutolea hapa. Kwa nini unakuwa na chuki? Baada ufurahi huyu mtu maisha alotokea ya matuta saizi kanyooka, hakuna matuta, bado unaninunia. Kwani ukitaka chochote mimi nitakunyima? Acheni hayo maisha jamani. Hebu kweni na subira. Mimi mbona nilisubira sana? Mimi nilikuwa sipokeleki dunia hii. Yoyote anaoniona anaficha simu yake. Anakuja huyo. Huyo, muangalie huyo. Yaani kila mtu, yani natokea mbele, watu washasafisha kila kitu. Hata ndoo ya maji inawekwa pembeni. Asija kapitia huyo. Sasa leo kweli jamani unanizungumzia? Hebu uliza uko nyuma kwa huyo. Sio unaanza tu kuleta historia unijui, unifahamu. Alafu mabaya yako ndo anazidi kunipeleka mbele, labda nikwambie. Wewe unaoniangalia, wewe hapo kwani unioni? Si unaniona vizuri? Usigeuke nyuma niangalie. Hayo mabaya yako kwa watu unaonizungumzia ndio anazidi kunipeleka mbele, labda nikwambie. Ndio maisha yalivyo. Jump jump no position, who are you, standard 6 standard 7. Nilikuwa sipokeleki mimi. Saizi napokeleka, we nani sasa? Hebu acha bwana. Uliza huyu mtu ilikuwaje nyuma, alafu ndio uanze kuhadisia. Sio tu unakuta watu unanijua, unanifahamu bro. Cool down bro, sawa, acha hasira. Haya maisha hataki hasira. Hii 2025 sawa, haitaki hasira. Sasa ukiwa na hasira nao walokuwa Muhimbili, walokuwa majela wasemeje? Hebu acha hasira. Wewe uko duniani asubuhi unaamka unafungua mlango wako unaenda mihangaikoni bado unanunia watu. Si umepewa fursa kubwa kabisa hiyo. Haya maneno ya kuingieni afu mjitambue. Sawa. Hebu ulizeni huyu mtu zamani ilikuwaje, alafu ndio uanze kunizungumzia. Sawa. Haya maisha tu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana usimdharau mtu. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Wewe si Mungu, hata ufanyeje, hata uzikiri uwe mtupu mwili wako, hauna cha kufanya. Mungu ndo kila kitu. Eh bwana, yani Mungu angekuwa anaonekana naona wewe ungeniua. Lakini Mungu ndo jala jalali, hatumjui yote alipo. Si ni kumwombea dua tu. Tuamshe salama, tupe nguvu, tupe afya njema. Acha bwana. Na saini hapo. Maisha yanaendelea. Mtu anaenda kulisha familia yake. Kaja hapa, kaleta mali yake, tunampa pesa. Mpaka msifikiri kila saa sisi tunauza. Mtu kaja kaleta mali yake, tunampa pesa hizi. Akaendeshe maisha yake. Wewe leo unaniona mimi mbaya. Nina ubaya gani sasa? Ulikujaje kwanza kwangu mpaka unasema mimi mbaya? Ulikuja kistaili gani? Kama mtu kaleta mali yake usiku saizi kanipigia, nilikuwa nimelala mimi. Mimi nalala mapema sana, uliza mtu yote Dar es Salaam hii. Saa 2. Doto samani, nina shida, nina changu. Njoo stili hii hapa. Nishamtolea benki sasa hivi hapa ile muamala na mkabidhi, anakuja. Si anakuja yupo, sema huwezi kumuona. Lakini sasa wewe unalopoka tu, no, no. This is some people day, this is knowledge, okay? Knowledge, knowledge. Umesomea nini wewe? Umesomea hasira, umesomea chuki? Au umesomea matabaka? Acha bwana, kama una chako njoo tutakupa pesa, endelea na maisha yako. Acha maneno maneno, kamdomo, acha kamdomo bro. Mdomo upeleke kwenye familia yako, sio kwenye makazi ya watu. Acha kamdomo.